Baada ya Benjamin Mkapa kushindikana, viwanja vyote vinavyobaki ni viwanja ambavyo viko sawa sawa, hakuna ambacho kinamzidi mwingine. Kwa hiyo baada ya kukosa Benjamin Mkapa, ukiamua kwenda Amani sawa, ukiamua kwenda Isamuhyo sawa, ukiamua kwenda Gombani sawa, ukiamua kwenda Azam Complex ni sawa. Katika viwanja hivyo ambavyo nimevitaja na ambavyo sijavitaja, vyote hivyo vina uwiano sawa kwenye hadhi ya kuchukua dabi. Hakuna ambacho kinaizidi Meja Jenerali Isamuhyo. Ukiangalia huu uwanja wa Amani unaingiza mashabiki 14,000. Labda uzuri wake una wahadaa. Ehe, lakini kiuhalisia unaingiza watu 14,000 pekee. Uwanja wa Azam Complex unaingiza watu 4,500 pekee. Uwanja nini mwingine? Gombani, sijui idadi yake, lakini hawezi kuzidi watu 10,000. Sijui umeelewa. CCM Kirumba, ukienda Sokoine, ukaenda Sheikh Amri Abeid, viwanja hivyo haviingizi watu zaidi ya watu 13,000. Lakini kwa hali hii ya mvua za kila siku, CCM Kirumba kuna hatari ikinyesha pale mkacheza kwenye matope, au mkaenda Sheikh Amri Abeid pale mechi ikaahirishwa. Sasa kwa nini tu take riski ya kupeleka huko sijui Kirumba na watu ni 13,000 tu, wakati Meja Jenerali Isamuhyo ni watu 10,000 wanaingia katika uwanja huo. Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa. Lakini ukitoa Benjamin Mkapa, Tanzania hii uwanja unaoongoza kuwa na pitch nzuri ya nyasi asilia ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Huu uwanja mnaoona hapa pitch yake imechanganywa, wanaita hybrid, imechanganywa artificial na nyasi asilia. Lakini uwanja wenye nyasi asilia asilimia